ChimnyengeOnlineTV, the home of news and entertainment.
Hey bana, mambo vipi? Karibu tena katika ChimnyengeOnlineTV. Bana, leo mechi imetoka kuisha hivi punde mara baada ya Yanga kucheza na timu ya CBE kule Zanzibar katika uwanja wa Amaan Complex ambapo Yanga kashinda goli 6-0, ambapo magoli yalifungwa na wachezaji kama hawa. Wa kwanza aliingia kambani alikopo ni Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, au sio bana? Mwingine aliingia ni Clement Mzize, mwingine ni Mudathir Yahya Abbas, mwingine ni Duke Abuya na mwingine ni Aziz Ki, ambayo Aziz Ki alifunga mabao mawili. Tukumbuke mechi ya kwanza Yanga alivyokuwa ugenini, basi alifunga goli moja tu, au sio bana? Sasa huku nyumbani akafunga mabao 6-6, 6-0, yani 6-0, ambapo moja kwa moja kwa magoli hayo ama kwa matokeo hayo Yanga kafuzu kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, yani CAF Champions League. Na hapo nyuma kidogo Simba mtani wake alikuwa na mechi dhidi ya Al Akhly Tripoli, ambapo yeye alidraw ile mechi kule ugenini kwa kudraw, yani bila bila, yani bila kufungana, ambapo baada ya mechi mashabiki walileta fujo na baadaye kuna baadhi ya wachezaji wa Simba waliumia, walishambuliwa na polisi, kwa sababu tunafahamu. Sasa hapo kesho ni tarehe 22 mwezi wa 9 2024 ni mechi ya Simba dhidi ya Al Akhly Tripoli, ambapo Tripoli atakuwa ugenini, Simba atakuwa nyumbani pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuelekea mechi hiyo hapo kesho, nimepata mahojiano mafupi na moja kati ya shabiki wa Yanga kutokea hapa hapa Dodoma, katika chuo cha Dodoma. Kwa sasa hivi hayupo Dodoma, kwa hiyo nimepata voice note akiwa live, tutamleta live. Ewa, kama hivyo. Sasa kabla ya kuweka voice note ambayo msikilize huyo shabiki wa Yanga, nikumbushe kuwa hivi leo na Jumamosi hii hapa ya tarehe 21, basi baadhi ya timu za hapa barani Afrika basi zilifuzu moja kwa moja kwenda hatua ya makundi, ikiwemo Young Africa kutoka hapa Tanzania, pia kuna timu ya Al Ahly ya kule nchini Egypt, pia kuna timu ya Mamelodi Sundowns ya kule nchini Afrika Kusini, pia kuna timu ya Orlando Pirates pia yenye imefuzu kwenda hatua ya makundi na zingine nyingi, au sababu na bila kusahau na AS Tunis ya nchini Tunisia. Sasa nimekusogezea voice note ya shabiki huyo wa Yanga akizungumza ya moyoni kuhusiana na mechi ya Simba hapo kesho. Yeye ni mwiza machache kuhusiana na Yanga, akasema Yanga sio vibaya, wamefunga magoli 6 hivi na hivi. Sasa nikauliza vipi watani zenu, unaonaje watashinda? Basi akawa na haya ya kusema, msikilize. Sasa mimi niite Salvannykhankhanns, big presenter kutokea ChimnyengeOnlineTV, nasema msikilize mwana Yanga huyu hapa.
Oa, naam.
Halo, katika line halo.
Vipi?
Bana uko live ChimnyengeOnlineTV, wa kumuita Muksini, wa kumuita Mani John. Mambo vipi ma brother?
Fresh bosi, inakuwaje?
Fresh. Vipi mechi ya Yanga dhidi CBE leo imepigwa pale 6 mtu kala 6. Unazungumzaje kuhusu mechi?
Mechi ya leo ilikuwa ni nzuri japo ni niseme tu wale madogo walijisahau kwamba wanacheza na timu ya aina gani, wakajua kwamba ile goli waliochezewa huko kwao ndio watakaochezewa leo, kumbe walijisahau, ule ulikuwa ni mchezo bwana.
Unaiona Yanga katika level gani, yani katika hii ligi ya klabu bingwa barani Afrika, hii CAF Champions League, yani itafika mpaka fainali au nusu au robo?
Hii Yanga ya sasa hivi ni moto. Hii Yanga ya sasa hivi ni ya fainali.
Fainali kabisa.
Hii ni ya fainali.
Kwa hiyo inaenda kutimiza aliyoyasema Ali Kamwe kama tunataka kuchukua ndoo ya CAF Champions League.
Ndio hivyo, kwa sababu ukiangalia Yanga sasa hivi inacheza na yani inakuwa na mitego fulani hivi, inaweza ikaja kwako kupiga goli moja ikakosa nafasi nyingi, ukaona kama vile yani ndo kiwango kimeisha hivyo.
Leo mechi umeangalia?
Unaona mchezaji anafunga goli Afrika lakini hashangilii kiasi kwamba yani goli hazijatosha yani. Umeona?
Hebu tupitishe haraka haraka, nani kaingia nyavuni leo?
Kidogo na walianza nani Chama.
Chama, mwingine?
Akaja nanili Mzize. Mzize Climate, Mzize nani? Climate.
Clement Mzize.
Akatoka hapo kaja Duke Abuya. Toto ya Kenya.
Prince Dube.
Duke Abuya, Prince Dube wapi?
Mwingine wa mwisho mpaka
Yule Mkenya, hapo akaja akafunga mahesabu Aziz Ki mwenyewe sasa akafunga. Aziz Ki katoka piga mawili.
Aziz Ki kapiga mawili.
Na Mdafi usimsahau na yeye simu zimeita bwana.
Mkapa hapo.
Hamna, ilikuwa Amaan Complex huko nani?
Ilikuwa wapi Zanzibar? Kwa nini mechi haijachezwa kwa Mkapa au uwanja bado unakarabatiwa au uwanja mbovu au nini?
Hamna, pale watu wale watapigwa nyingi.
Unazungumziaje kuhusu watani zako hapo kesho wanaenda kucheza na Al Akhly Tripoli ambapo mechi ya kwanza walitoka bila bila, ambapo baada ya mechi walifanyiwa fujo sana. Vipi kesho, unaonaje watani zako kesho?
Watani zangu mimi naona kama bado wana nafasi ya kupita, maana hayo mashindano wana uzoefu nayo. Kocha kufanya pale ni wasijisahau, wasije wakabweteka kwamba tupo nyumbani, tupo nyumbani, wasije wakatoa sare yoyote ile ya magoli, bora watoe sare ya kutoruhusu goli. Kama wakina nili wakijisahau sana, ila wale na mimi naona kama kesho kuna ushindi wa goli 2, 2-1.
Kabisa. Wewe kama shabiki wa Yanga, wewe mtu wa maana, unaongea pointi kabisa. Shabiki unatakiwa uishie katika ligi yetu ya ligi kuu, katika Champions League katika hatua moja kama hivyo. Kijana Muksi ni mtu wa maana sana.
Mtu wa maana kabisa, nakubali boss.
Chimnyengeonline TV, the home of news and entertainment.